Uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa kina ili kubaini na kumkamata mtu aliyehusika na kifo cha mfanyabiashara wa miamala ya simu aliyefahamika kwa majina ya Mana Selemani Ali, mkazi wa Dumila wilayani Kilosa, ambaye amefariki dunia baada ya kupigwa na risasi usiku wa Juni 21 mwaka huu majira ya saa 3 usiku. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama, mfanyabiashara huyo alivamiwa ghafla na mtu wakati akiwa njiani kurudi nyumbani kwake na kisha kuchukua mkoba mdogo na kutoweka nao. Kufuatia tukio hilo, Moka Media imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dumila. Kufuatia tukio hilo, Moka Media imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dumila pamoja na ndugu wa marehemu, na hapa wanaelezea.
Ifika saa 4 simu yangu mimi ikaita. Saa 4 na dakika kama 20 23 ikaita, nikamwambia babako amepigwa risasi. Kwa hiyo mimi nikatoka. Nilifika dukani nimekuta duka limefungwa. Nikaenda hadi kwa huyo mtu ambako anafanyia kazi yule alionipigia simu. Nafika pale sikuti mtu. Akaniambia njoo huku maeneo ya Bati la Kona ambako kunakuwa karibu na hilo duka. Nikafika, nikamkuta baba amelala, wamemfunika. Alikuwa ampiga risasi.
Wakati muda anaondoka nyumbani alikuja hapa ofisini kwangu, aliniwaga, alisema bwana anko, naomba ndoo mimi niondoke Maombo, ila kesho mimi hapa sije ofisini, atakuja mke wangu ambaye shangazi yangu. Baada ya muda akatoka hapa kaenda, yani dakika chache tu tunasikia ndio umesikika baruti. Baada ya muda watu wakajaa, ikasemekana yule wakala kapigwa risasi 3 kichwani. Kwa ndio hivyo akafariki pale, ndio watu wakajaja. Baada ya muda akaja maaskari wakachukua mwili wakaenda nao sijui kituoni.
Tukio hili limetusikitisha sana watu wa Dumila, kwa sababu haya matukio yalikuwepo zamani na sasa hivi tunashangaa yanajirudia. Ila tunachokiomba jeshi la polisi lishughulikie swala hili lisijirudie tena, kwa sababu tayari limeshaleta tishio. Wafanyabiashara sasa tayari ni hofu kwamba mtu unapofanya biashara yako unakaa kwa hofu. Lakini sisi tunaliamini jeshi la polisi kwa sababu linatusaidia sana. Ulinzi ni upo uliokamilika. Ila kwa jana tokeo lililotokea saa 3 hilo ndio limetushangaza.
Wakanipigia simu majirani kwamba ndugu hiyo amepigwa risasi akitokea kazini kwake maeneo ya Dumila juu. Baadaye tukatoka hapo tukaenda hospitali kwenda kushuhudia kule marehemu amefariki. Baada ya kuwahoji wakasema kwamba kweli bwana tumemkuta pale amepiga risasi, lakini tumekuta ashafariki tayari. Yeye ana biashara yake kule Tigo Pesa na M-Pesa. Sasa baada ya kufunga ile saa 2 akiwa anarudi nyumbani ndio akutana na majambazi wakampiga risasi.
Naiomba serikali yangu sikivu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hatua kali zichukuliwe, lakini niombe sana upelelezi uendelee kufanyika kwa haraka ili kuweza kurudisha imani yetu sisi kwa wananchi. Lakini tunajua serikali hii ni serikali ya wananchi, najua ya mambo yatashughulikiwa kwa wakati na weledi mkubwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.